Mwanadamu anatakiwa ajiepushe na mazungumzo ya kipuuzi na kujiepusha na maneno na watu. Kuna watu leo hawaishi, lazima siku hiyo kuna maneno awe ameyapata kayasambaza. Wako watu wa aina hiyo, yaani mitaani wanaishi kwa kusambaza maneno, kwa kusambaza umbea. Ndugu zangu, hii ni hatari mbele ya Allah jalla fi ula. Umemtembelea jirani yako ukaona kasoro ya nyumba yake, ukaona kasoro ya maisha yake, kama ni aibu na kama ni udhaifu wa jirani yako, ubane katika moyo wako, usiusambaze kwenda kuuzungumza ima kwa marafiki zako au kwa jamaa zako. Hii ina hatari amama Allah. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na masahaba zake, akapita baina ya makaburi mawili, watu wawili kwa ufupi wamezikwa. Mtume akapita kwenye yale makaburi, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimama mahala pale, akawaambia masahaba zake, innahuma la yu'adhabani, mnayaona haya makaburi mawili, wale ambao wako ndani ya makaburi haya kwa sasa wanaadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabiri, na wala hawaadhibiwi kwa mambo makubwa. Mtume akasema, amma ahaduhuma, ama mmoja katika hao wawili, kana la yastatiru min baulihi, wa fi riwaya kana la yastabri'u min baulihi, alikuwa hajisafishi vyema na achungi vyema mkojo wake. Yeye ni mtu ambaye akihisi mkojo mahala popote anakojoa na wala hachungi yale matone ya ule mkojo pindi yanapokuwa yanadondoka. Na hawa watu tunao, shekhe, hawa watu tunao, na kuna wengine hasa wanaingia vyooni, kwa jinsi mtu anavyokojoa unajua wazi huyu anakojoa hali ya kuwa amesimama. Kisha baada dhalika anayachukua maji anaosha sehemu yake ya siri, lakini hafahamu ya kwamba akiwa amekojoa hali ya kuwa amesimama, anaporudisha sehemu yake ya siri ndani kuna matone huwa yanaanguka. Kwa sababu gani? Wakati anakojoa hakuwa salama na kuulinda na kuuchunga mkojo wake. Wakati umeingia chooni, umechuchumaa, unatekeleza haja yako ndogo, baada ya kumaliza, maulamaa wametoa muongozo ya hilo jambo, unatakiwa umshike yule mjomba, na maanisha ile dhakari yako iminye kama mara tatu, unaminya unatoa, unaminya unatoa, unaminya unatoa, ili yale matone mabaki ya mikojo yaliyobaki yaweze kuwa yamekwisha, ndipo uoshe sehemu yako ya siri, kisha toka. Lakini wakati ule ukizama tu, ukikojoa ukikojoa, ukimaliza ukamkukuta ukaosha, wallahi wa billah, ukisimama kuna matone lazima yanakutoka tu. Sasa mtu wa aina hii adhabu ya kwanza anaipata akiwa ndani ya kaburi. Ndiyo maana Mtume anawaambia huyu wa kwanza anaadhibiwa kwa kuto kujihifadhi na kujistiri kwake mkojo wake. Wa ama al-akharu, ama huyu wa pili, kana yamshi bin namimati, sifa yake alikuwa akitembea na usabasi na umbea na ufitinishaji baina ya watu. Leo tunayaona ni maneno madogo haya. Unapoamua kuupeleka umbea kwa jirani yako, jirani yule akampelekea yule, mtaani rafiki yule akampelekea yule, yule akamwambia yule, huu wote ni usabasi. Na riwaya ya hadithi Mtume anasema la yadkhulu aljannata Namam, haingii peponi mwenye sifa ya umbea na usabasi.